E bwana, mbele yenu hapa tunaye Mtanga Mtangalile comedian kutokea Tanzania.
Yeah.
E bwana Mtanga, mambo vipi?
Bwana, mimi nashukuru kwa kweli, nimefurahi kutembelewa na Mungu bado yu mwema, tuko naye, hicho nashukuru kikubwa tu.
Ndio, ndio, sawa sawa. Mtanga kimya sana ndugu yangu.
Nipo. Ukienda kwenye mitandao utaangalia kule Mtanga Comedy YouTube utanikuta, kazi zinaendelea kama kawaida.
Umejaa tele,
Nimejaa, niko live.
uko live na maisha. E bwana, tunaenda watazamaji wanauliza sana Mtanga, wanataka kujua Mtanga yeye ana elimu gani ya shule ya msingi, amesomea wapi na alimalizia shule gani ya msingi?
Shule ya msingi nilianza Pangani Sakura, kuna shule inaitwa Kipumbwi. Kipumbwi, ukikurupuka kulitaja hilo jina unaweza ukatukana, ni Kipumbwi. Umeelewa? Alafu kule nikaja nikamalizia shule ya msingi Tuliani Magomeni.
Magomeni,
Pale kata ya Ndugumbe Magomeni, nikapasua nikaenda zangu Azaboi.
Dar es Salaam hiyo.
Azania pale nikapiga hadi form 4. Vitu vingine vilivyofuata ni vyuo hivi Splendid, sijui wapi kujisomesha, kujiongezea elimu. Lakini ile basically ni form 4 pale Azaboi.
Azaboy. Washikaji wako watatu ambao unawakumbuka uliosoma naye Azaboy sasa hivi wanakuangalia.
Ya, washikaji wako wengi, wakina Ignasi, wakina Jumanne, umeona, wakina wengine sasa hivi viongozi, umeona. Kwa hiyo wako wengi.
Au sio? Vipi kuhusu familia Mtanga, una watoto wangapi na je, umeoa ama hujaoa?
Mimi niko kwenye ndoa, ni baba wa watoto halali wawili na watoto 10 na ngapi, 14 wa kusingiziwa.
14. Watoto wako wenyewe kwa mama mmoja?
Au kudokoa dokoa nao 14. Umeona? Wa halali wako wawili.
Wale wako wawili. Nani na nani?
Kuna mkubwa anaitwa Shadia na mdogo wake anaitwa Nadia. Mimi nimebarikiwa wale wa halali ni wa kike watupu.
Ndio.
Kwa hiyo nina mitaji.
Una mitaji faida kibao.
Baadaye unakunja nne tu. Unajua watoto wa kike nyumbani hawakimbii. Yaani ataenda huko lakini atakuwa anaangalia nyumbani. Tofauti na mtoto wa kiume akichomoka kachomoka anaenda kuanzisha mji wake.
Sasa vipi sauti ya Mtanga ilikujaje? Maanake sasa hivi unavyoongea tofauti na ule Mtanga, sauti ilikujaje?
Mimi bibi mzaa mama alikuwa Mnyamwezi wa Urambo wale. Sasa kalivyokuja kule Tanga, Kiswahili cha Tanga na cha Kinyamwezi vilivyochanganyika ndio ikakaa kama mdogo, kama Tanga, sijui nini, ndio ikawa imezaliwa hiyo.
Urambo.
Yaani ni mchanganyiko wa lugha mbili, lafudhi mbili, ya Kitanga na ya Kinyamwezi.
We.
Ugumba bin Saidi ndo alikuwa anaongeaga hivyo.
Mtanga, ulijuaje kama wewe ni mchekeshaji? Yaani ulijuaje sasa kama wewe ni mchekeshaji? Maanake nilifuatilia historia yako, nilifuatilia kwenye mitandao, ulikuwa unaigiza serious sana, uliigiza movies za ujambazi.
Ndio.
Sasa ulijuaje kama wewe ni mchekeshaji?
Yaani mimi sikujua kama ni mchekeshaji, isipokuwa hata huo ujambazi wenyewe na mkaba mtu wewe unacheka, umeona? Kwa hiyo sasa wale watu wanaokuzunguka ndio wanakuambia huko hakukufai, wewe unafaa ukae huko, umeona? Yaani jambazi anakaba mtu, anakaba mwenyewe anacheka. Kwa hiyo nilikuwa mwanzo naigiza serious katika kujitafuta ile.
Sawa sawa.
Lakini baadaye ushauri wa kina Dr. Cheni, wakina Wakikumba Dude, wakina Robert Agostino, bwana wewe ingia hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ndio nikaingia kwenye comedy.
Ndio. Sawa sawa. Ni msanii gani alikuvutia mpaka ukaamua kuingia katika uigizaji huu na uchekeshaji?
Mimi Dickson Makwaya Bambo.
Bambo, Nyombi.
Yule ni mshikaji wangu wa kitambo sana. Na nilikuwa natokaga Azania kipindi hicho nasoma, napita pale Kaole Magomeni pale. Nakwenda nachota material, unaona, nakuja nao Splendid. Kwa hiyo na yeye yule alichangia kiasi kikubwa mimi niingie kwenye comedy.
Splendid ulikaa miaka mingapi pale?
Splendid nilisoma chuo pale karibuni miaka 3, na wakati wote tunaigiza na kusoma, kwa sababu palikuwa na mzee anaitwa Kasim Twalibu. Yule ulikuwa ukienda pale hataki tu uigize urudi nyumbani. Utasomeshwa kompyuta, utasomeshwa vitu kibao pale kwa usekretari ule, umeona. Kwa hiyo yule alichangia sana mimi nikasoma pale karibuni miaka 3.
Wasanii wa Splendid ambao wewe unawakubali watatu unawakubali pale kipindi hiko mnafanya maigizo pale.
Ndio.
Wasanii watatu.
Karibia wote na wakubali, isipokuwa kuna Dude, umeona, amebaki Chekibudi, amebaki Cloud, amebaki Mau, umeona. Kwa hiyo hao bado wako kwenye game. Kwa hiyo ni watu wanao survive mpaka leo yani.
Vipi umoja wenu bado upo wa Splendid, wasanii wa zamani bado mnakutana na kupeana mawazo mawili matatu?
Sasa hivi naona tunakutana kwenye grupu. Yaani pale kukaa kikao naona watu wako busy kweli. Kwenye magrupu huku tunao grupu la Splendid. Kwa hiyo huwa tunapeana taarifa mule kama mwenzetu ana tatizo hili, mwenzenu anaolewa, mwenzenu anaoa. Kwa hiyo tunakutana mule kwenye grupu zaidi. Sio ile kukutana face to face. Face to face labda mmekutana kwenye kazi. Umeenda sehemu umepiga kakazi kako, unakutana na mwenzio kule. Na yeye kaitwa, mnasalimiana, mnajuliana hali, maisha yanakwenda.
Ngoma Mzito ilitokana vipi? Ilitokana na vipi Ngoma Mzito?
Ngoma Nzito ni jina katika majina, yani kwenye kuigiza pale script ndio inaongea. Bwana wewe utaitwa Jumanne Chogo, utaitwa sijui nani, umeona? Kwa hiyo Ngoma Nzito ile katika ile filamu.
Ndio.
Filamu yenyewe pia ilikuwa inaitwa Ngoma Nzito. Alafu mimi ndio nikawa nimebeba hiyo Ngoma Nzito. Kwa hiyo ni mwandishi aliniona niitwe hivyo.
Katajiri kichwa?
Katajiri kichwa kani kaneno ambapo marehemu bibi alikuwa anakutumia sana. Yaani akikwambia tajiri kichwa ina maana una kichwa kikubwa kisichokuwa na kitu ndani. Unaona, kwa una utajiri tu, una utajiri tu wa kichwa, akili hamna.
Empty. Alafu kichwani hamna kitu.
Ndio bibi yangu alikuwa anapenda hiyo. Yaani hapo kakasirika wewe, tajiri kichwa wewe. Yaani una kichwa kikubwa umekibeba kina kitu ndani.
Ulikaa na bibi yako miaka mingapi?
Bibi yangu nilikaa naye muda.
Ulikaa naye muda bibi yako.
Muda.
Okay. Sasa Mtanga hapa sasa kuna katika safari yako wewe unatakiwa usafiri na mtu mmoja tu.
Ndio.
Yaani kwa mfano kama kwenye ndege unatakiwa usafiri na mtu mmoja. Kuna Bambo na mkeo, yupo utaenda naye?
Nitaenda na mke wangu.
Kwa nini? Kwa nini unamwacha Bambo?
Sasa si ana faida? Ana faida, wewe hutolala peke yako, mtalala wote, umeona? Lakini ukisafiri na Bambo yeye ataenda kulala chumba chake na mimi chumba changu. Sasa tutazurura tu kutafuta michepuko basi, lakini mkeo unakuwa naye face to face.
Face to face hiyo. Sawa sawa. Mtanga na Bambo mmechaguliwa katika tuzo za Zikomo Awards mwaka huu katika kipengele cha Best Zikomo Content Creator of the Year 2025.
Ndio maana yake.
Unaongeleaje?
Zikomo mimi naona kwamba ni haki au kwamba wanaziona kazi zetu tunavyozifanya na ni wa muda mrefu tuko kwenye game. Kwa hiyo katika ile kupongezana naona ndio wakatuingiza kwenye hivyo vipengele vya kuchaguliwa tupigiwe kura.
Ndio.
Kwa hiyo hawajafanya kitu kibaya, wamefanya kitu kizuri, na tunawashukuru pia, na kama hivyo wananchi wanasikia, watupigie kura, watupigie kura.
Nafasi hiyo mliipataje? Maana yake kwa wasanii ni wengi tukiangalia, lakini mmechaguliwa nyinyi pale na mnaapia kwenye peji zao pale wa Zikomo.
Hao wao wanahisi wameona kazi zetu, kwa sababu hata mawasiliano nao sisi hatujawasiliana, lakini sisi wenyewe tunaona kwenye peji hizo. Kwa hiyo wao wamefuatilia kazi zetu, wakaona wazee hawa wamepigana vita vya miaka mingi, wanastahili kupata tuzo, ndio maana wakatuingiza kwenye vipengele vyao.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunawashukuru, tunawashukuru.
Sawa sawa. Sasa je, Mtanga ni mchekeshaji bora kuliko wasanii wachekeshaji wengine Bongo au vipi?
Na mimi sijui, mimi ninachofanya nashindana mimi mwenyewe. Yaani mimi nashindana na mimi mwenyewe. Maana sishindani na mtu.
Ushindani na mtu.
Nashindana peke yangu. Najiangalia kazi zangu, naona hapa natakiwa niongeze hichi, niongeze hichi, hapa nipunguze hichi. Kwa hiyo najiangalia mwenyewe. Wenzangu nawafuatilia katika ile kuboresha kwamba kujua wenzio wako wapi. Lakini kwenye sijui mchekeshaji bora kuliko wote, mimi nashindana mwenyewe peke yangu.
Kwa nini unajikataa kwamba sio mchekeshaji bora kuliko wote?
Wewe unaweza ukaniona mchekeshaji bora, lakini mimi huwa siriziki, ndio maana nipo hadi leo. Yaani siriziki, najiona bado. Najiona bado, napambana, umeona?
Sawa sawa.
Sababu nikianza kuridhika kujiona mchekeshaji bora tayari nitaanza kujifelisha mwenyewe. Lakini kila siku jifanye kama vile ndio unaanza, ili ufike mbali zaidi.
Ni wasanii wako watatu wa comedy wa kizazi kipya ambao wanatikisa kwenye mitandao.
Na kizazi kipya.
Wa stand up comedy ambao unawaona unawafuatilia kwenye TV ama mitandao ya kijamii.
Ni hao ambao wapo nini wale wanajiita, wapo akina Leonardo, si ndio kizazi kipya?
Kizazi kipya hicho.
Wasina Saidi Saidi, Koi Mzungu, Wanajitahidi, wanapambana, wanapambana kwamba hata ukiacha kijiti unajua sasa hivi kuna vijana wa kuweza kukishikilia. Kwa hiyo wapambane zaidi.
Mtanga, utastaafu hii kazi ya sanaa?
Sanaa ustaafu. Sanaa uchoke ukakae kwenu kijijini.
Kijijini.
Ustaafu hamna. Ndio maana kina marehemu Mzee Majuto wameigiza mpaka mwisho wa maisha yao. Uzuri wa sanaa kila unapoongezeka umri ndio karakta inazaliwa.
Sawa sawa.
Sijui una miaka 50 unacheza karakta ya babu. Una miaka 100 unacheza karakta ya Bi Kidude.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo sanaa kila unapokuwa ndio karakta inazaliwa. Kwa hiyo kustaafu kwake ni kuchoka tu mwenyewe, labda upumzike, na pia hawatokubali wananchi. Lazima watapiga kelele, imekuwaje, imekuwaje, uko wapi, uko wapi? Kwa hiyo sanaa ngumu kustaafu.
Unaliongeleaje kundi la The Comedy Show ambao mlikuwa mnafanya kipindi?